Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wana Kayfa TV Online, leo nimekuja na habari nyingine. Kwanza kabisa, kabla sijakwambia ni habari gani, wewe unaitazama basi usisahau kusubscribe. Siku ya leo nimekuja na habari moja. Habari yenyewe ni haqul muslim ala almuslim, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Waislamu si tunaishi tu kama wanyama, la hasha wakalla, bali kunazo haki za Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kwamba katika kutufahamisha hizi haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haqu muslim ala almuslimi sittatun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Katika riwaya zingine zimekuja haki za Muislamu juu ya Muislamu zake ni tano, lakini kwa siku ya leo nitazungumzia hii riwaya inayosema haki za Muislamu juu ya Muislamu zake ni sita. Ya kwanza ni ipi? Idha laqitahu fasallimu alayhi, pindi unapokutana naye fasallimu alayhi, basi umsalimie, mtoleane salamu baina yenu. Hii ni haki eh? Na akasema kuna ile riwaya zingine ile akasema radu tahiyya, marejesho ya maamkizi. Bimaana Muislamu zako anapokusalimia asalamu alaykum wa rahmatullah, au akaimalizia yote, basi wewe ni wajibu juu yako kuitikia. Bimaana kama wajibu juu yako ni haki yake, atendewe haki yake. Idha laqitahu fasallim alayhi, jambo la kwanza ndio hilo. Wa idha daaka faajibuhu, jambo la pili, pindi atakapokuita, pindi atakapokuwa na shida. Idha daaka faajibuhu, pindi atakapokuita basi itikia au jibu ule wito wake. Ndugu zako au ndugu yako amekuita katika hauli yoyote, labda katika sherehe, katika jambo lolote, akakuhitajia akakuita ndugu yake Muislamu, ni haki yake wewe kujibu ule wito wake. Jambo la tatu akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Idha atasa fahamidallaha fashammituhu, pindi atakapopiga chafya kisha akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, fashamituhu, basi ni juu yako wewe, ni wajibu wako kumwombea dua. Bimaana katika mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pindi atakapopiga chafya mmoja wenu, basi faliyakul, aseme alhamdulillah, na ambaye jirani yake au ndugu yake atakayekuwa karibu amwombee dua, amwambie arhamukallah, Allah akurehemu au akuhurumie Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yule aliyejibu aliyepiga chafya atakuwa naye arejeshe au amwombee dua kwa kusema yahdikumullah wa yuslihu balakum, Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze na akufanyie wepesi sahali katika mambo yako. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haki ya tatu, idha atasa fahamidallaha fashamituhu, pindi anapopiga chafya akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki yake kuombewa dua. Kwa hiyo hiyo ndio haki ya tatu. Haki ya nne akasemaje? Wa idha stansahaka fansihu lahu, pindi anapotaka nasaha, pindi anapotaka umnasihi, basi fansihu lahu, musie. Muislamu zako amekuja bwana, kuna mambo anaona hayaendi sawa, kuna mambo ya khairati anataka afahamu, kuna mambo ya munkarati anataka ajiepushe nayo, akakutaka wewe umpe nasaha. Basi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo akikujia, basi ni haki yake umpatie, maana umpe zile nasaha anazozitaka. Hilo ndio jambo la nne. Ama jambo la tano akasema wa idha maridha fa'adhuhu, pindi atakapopata maradhi akaumwa, basi umtembelee. Sitaka leo nizungumzie fadhila za kumtembelea mgonjwa, ila tu fahamu katika haki ya Muislamu ya Muislamu zake, pindi anapotaka maradhi, atakapopata maradhi basi ukamtembelee umuone. Bimaana katika kutembelewa pale mgonjwa atafarijika, ataona kweli mimi na ndugu zangu, atapata ahueni, ataona kwamba na yeye wanamjali katika hali yake ile ile aliyokuwa nayo. Na katika hadithi nyingine zikaja zikasema mtu akiwa Umeenda mtu amepiga hatua kumtembelea mgonjwa, zile hatua zina malipo yake. Unapokuwa umekaa na mgonjwa pale ule muda wote, Allah subhanahu wa ta'ala anakuhesabia uko katika viwanja ai katika mabustani ya janna mpaka muda ule unaondoka. Kwa hiyo katika kumtembelea ile mgonjwa kuna fadhila nyingi sana. Kwa leo tu tuifahamu kwamba hii ni haki ya Muislamu ya Muislamu zake. Mgonjwa atakapopata maradhi basi umtembelee. Jambo la sita au haki ya sita na mwisho, wa idha mata fattabi'hu, pindi Muislamu atakapofariki basi fattabi'hu, ufatize jeneza lake. Muislamu zako amefariki, ili utamshiriki katika ibada zake zote, kumswalia, kumfanyia mambo yote yale manne, na kwenda ufate mpaka jeneza linapoenda kuzikwa. Hiyo ni haki yake. Na hii katika kwenda kuzika ni fardhu ain, fardhu kifaya, ni fardhu yenye kutosheleza. Bimaana msipofanya wote, mkisema msiende kumzika mji mzima katika sehemu hiyo, mtakuwa mmeingia katika makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni faradhi kama zilizokuwa faradhi zingine. Kwa hivyo ni haki yako kama Muislamu akifariki, fuatiza jeneza lake, kazike. Na katika kuzika huku kuna faida nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi fulani, alizungumzia kuna qiratu na qiratani. Sitataka kuzungumzia kwa leo, kwa hayo machache tutosheke kupata haki hizo sita za Muislamu juu ya Muislamu zake. Billahi tawfiq, ashkurukum biistimaikum. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.